Na mimi nataka aende akule. Tembea. Hawezi anguka. Che. Kuja. Hapo. How old are you?
44.
44. Wewe ni kadem kadogo tu. Umeolewa?
Eh.
Eh? Mzee yuko wapi? Wamesema ni daktari amekwambia ni nini?
Ni shida wanaita quadriparesis.
Eh?
Shida wanaita quadriparesis.
What is that?
Shida ya nerves. Zika affect mikono na miguu.
Yes, in the name of Jesus. The creative power. Psalms 104 verse 30. Hizo nerves ziumbwe upya. Upya. Ziumbwe upya. Na kutoka leo you function normally. In Jesus' name.
Naitwa Juliet.
Juliet.
Yeah.
Uligonjeka 7 years.
Niligonjeka 7 years ugonjwa wa nerves ambayo ili affect miguu na mikono. Nikashindwa kutembea.
You want to tell me ulikuwa unatembea vizuri
Yeah, niliishi maisha kawaida kama watu wengine, kama mwanamke mwingine.
kama mwanamke wa kawaida? Then
Nikagonjeka, nikashindwa, sikuwa naweza kutembea, sikuwa naweza kujifanyia kitu. Yeah.
for 7 years.
Miaka 7.
Uliniambia ulikuwa na vidonda huko nyuma.
Yeah, nilikaa chini, nilishindwa kufanya anything nikiwa nimesimama. So ikawa kila kitu lazima niketi the whole day mpaka nika develop vidonda.
Ya, ukija hapa mimi I remember.
Sasa
I remember very well.
ya hata nikija hapa nilikuwa na vidonda mpaka after uliniombea the seventh day ndio nilijua nimepona. Na huyo alinileta ndiye alinipigia simu akaniuliza, na sasa unaendelea aje? Nikamwambia sisikii nikiwa na tofauti kubwa, lakini nasikia niko na nguvu. Nikiwa hapa hiyo siku uliniombea nilikuwa very weak. Sasa siku ya 7 nikamwambia nasikia niko na nguvu. Halafu mara moja nikakumbuka, haya nimeketi na sisikii uchungu.
Haya.
Nikamwambia na nilikuanga na vidonda na sasa nasikia zimepona, sisikii uchungu. Hiyo ndio siku alijua nilikuwa na vidonda.
Ndio ulijua umepona kabisa. Huyu alileta akiwa amebebaniwa na sister zake. Na mimi nataka aende akule. Tembea. Hawezi anguka. Che. Me I know what mimi nikikwambia kuna Mungu anafanya miujiza. Aminini kuna Mungu anafanya miujiza. Mimi nakumbuka akiwa hapa harufu zilikuwa mbaya kabisa ya vidonda. Mimi nilimuombea hapa. I remember very well. Na leo hii we, hey. Alikuwa hana nywele kama hii. Ilikuwa ni ulikuwa umevaa boshori. Tuhubiri tutukuze Yesu. Ulikuwa umevaa boshori.
Ndio nilikuwa na kitambaa lakini
Kitambaa. Ulikaa muda gani bila, unajua nataka kushuhudia hawa watu. Ulikaa muda gani bila kuchana nywele?
okay, nilikuwa nanyoa ama nikishuka ninakaa nayo sana. Nikiwa hapa nimeponywa pressure. Nimekaa na ugonjwa wa pressure kwa miaka 8, 8 years.
8 years.
Na ninakunywa dawa kila siku.
Unakunywa dawa pressure. Oh.
Sasa wakati nilikuja hapa kesha ya end of last year, nikasikia mzee fulani ameshuhudia venye aliponywa pressure.
Ule mzee wa Makongeni.
Sasa mimi nikajiambia, ngai kama hapa hata pressure inaweza pona, nitakuwa the next person wa kuponywa.
Eh? Aya.
Nikaenda ka safari, nikaponywa.
Kasafari iko kunywa dawa, saizi umezi dawa.
Saa hii simezi dawa.
Na pressure haipandi. Inua mkono wako sema I receive my miracle. I receive my miracle. Look at that. Wewe. Na alikuwa anabebwa. Na hapo anatembea mwenyewe. Patia Yesu sadaka nzuri ya makofi. You can't keep quiet when the Lord is doing miracles in our midst. Hallelujah. Wewe unajua wewe hujui kunyimwa.